لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له مقاليد السماوات والأرض، له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الهادي إلى التوحيد والهادي إلى الصراط المستقيم، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا دائما أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الأماجد، baada ya utangulizi huo kutoa shukrani za dhati kwa Mola Subhana na kupeleka sala na salamu kwa nabii wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Leo nitapenda tuzungumzie mmoja miongoni mwa ibada nzito sana ambayo ni miongoni mwa ibada zinazomfanya mtu akiweza kuitekeleza inavyopaswa ibada hii, anaweza ikawa ndio sababu yake ya kuingia peponi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuielezea ibada hiyo, atujalie insha Allah Ta'ala na sisi tuwe ni wenye kuitekeleza ibada hiyo. Ibada yenyewe ni kuhusu jambo la kudhibiti nafsi na kuzuia hasira, kuimeza hasira wakati unapokuwa umekasirika. Hasira ambayo haina mafungamano na dini, si jambo ambalo kwamba liko katika dini. Maana usidhanie kwamba tumekatazwa kukasirika kwa namna zote, la, bali kuna hasira ambazo zinahimidiwa, zinasifiwa mtu anapokasirika kwa ajili ya kuvunjwa miongoni mwa maharimullah, al-intihaku maharimullah. Anapoona mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavunjiwa heshima, mtume wake anatukanwa au dini yake inadharauliwa, Muislamu hafai kabisa kukosa kuwa na hasira au kukasirika juu ya hayo. Na anaporidhia Muislamu hayo yafanyike na hali kwamba hatokasirishwa nayo, ni dalili kwamba hana uchungu wa dini yake wala hana imani thabit katika dini hii. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye unapomkasirisha yeye binafsi, hata unapomfanya nini, ilikuwa hachukui kisasi wala hachukui hasira juu ya hayo. Hadithi ambayo ameisimulia na Aisha ndefu kabisa, katika miongoni mwa maneno hayo Bibi Aisha akasema, kana la yantaqimu li nafsihi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in qat, yeye mwenyewe ilikuwa hachukui kisasi wala halipizi wala hakasiriki kwa jambo ambalo utamfanyia yeye katika nafsi yake kabisa, illa an tuntahaka hurmatullah fayantaqima Lillahi ta'ala, isipokuwa mtu avunje heshima ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, au avunje jambo lolote katika dini hii, awe anataka kuliharibu, hapo Mtume hawezi kukubali wala hawezi kuonesha furaha hapo. Nyi mnakumbuka kuna watu walimwendea wakati mwanamke fulani alipoiba Banu Makhzumia, wakataka asikatwe mkono yule mwanamke. Wakakaa bunge wakasema, sasa tumtume nani akaseme naye? Wakaona kuna Usama ibn Zaidin hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakajua Usama ni kipenzi chake, tumwambie ili amtetee asikatwe mkono. Usama alipojaribu kumweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume alikasirika, waimullah, kisha akaapa akasema, wallahi law kanat Fatimata binti saraqat laqata'tu yadaha. Nyinyi mnataka atashfa, mnataka kumuombea mtu katika hadi za Allah, licha huyo, hata kama angekuwa ni mwanangu mimi, binti yangu Fatma, ingekuwa ndiye ameiba, ningelimkata mkono. Lakini hizi hasira nyingine hizi ambazo za kikawaida za kibinadamu hizi ndizo ambazo zatakikana tujue namna ya kuzidhibiti na kuzimeza, lakini yataka moyo sana ili jambo, maana si yoyote anayeweza kuzuia na kumeza hasira zake. Kuna baadhi yetu jambo dogo tu linaweza likasababisha moto mkubwa, hasama kubwa, na mara nyingine yaweza ikasababisha watu kukatana, kutozikana. Lakini wale ambao wanapokasirishwa wakaweza kuzuia hasira zao, daraja yao ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu isikilize aya hii katika suratu Al Imran, au aya hizi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min. Sikiza aya hizi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kabla sijamaliza hiyo aya, kwa kuwa hao watapata msamaha inda rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Kabla ya kuja huko katika upande wa malipo yake, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni upesi upesi mwende mukatafute maghfira ya Mola wenu, wa jannatin, na hiyo pepo mnaoisikia, ardhuha samawati wal ardh, upana wake tu na upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imewekwa pepo hii ni specially kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wapi? Sikiza sifa za wacha Mungu ambao wamewekewa pepo. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, kwanza ni wale ambao wanaotoa wakati wa wasaa na wakati wa dhiki, wakiwa wakati wanacho wanatoa, na hata kama wakati wa dhiki ni hicho hicho pia wanamega kitu fulani wanatoa. Kisha walkadhimina alghaidh, kisha Mwenyezi Mungu anasifu miongoni mwa watu peponi na wacha Mungu ni wale wenye tabia ya kumeza hasira zao, walafina anin nas, na wale wenye tabia ya kusamehe wenzao.
Samehe watu. Nikisoma aya hii nakumbuka siku moja Maimun ibn Mahran aliitisha chakula aletewe. Mfanyikazi wake kawa anampelekea chakula. Kilipofika mbele yake lile bakuli la mchuzi, chuzi rojo, likamwagika juu ya uso wake Maimun. Imagine mfanyikazi wako umemtuma chakula, pengine kama leo Ijumaa umeitisha biriani iletwe nyumbani kwako, mfanyikazi wako anakuletea ile biriani, lile rojo la biriani akumwagie nalo la uso wako na mpaka nguo zako, kanzu yako nyeupe hiyo ulioivaa. Hapo utareact vipi? Utaact vipi? Basi akakasirika Maimun bin Mahran, akaghadhibika, uso ukawa mwekundu kama kala moto, akataka kumtafuna yule mfanyikazi. Huyu mfanyikazi alikuwa ni msomi, akajua wazi kwamba huyu bosi wangu amekasirika na nikichelewa sasa hivi huyu anaweza akanipiga na mpaka kuniua na lisiwe lolote. Pale pale akamvamia, akamkumbusha aya hii, akamwambia unakasirika bosi wangu, ili hali Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndani ya kitabu chake kitukufu kuna aya amezungumzia masala ya kuzuia hasira. Hujaisoma aya hiyo? Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidh, watu wa peponi ni wale ambao watazuia hasira zao. Pale pale Maimuna akasema kadhamtu ghaidhi, nimeshazimeza hasira zao. Akawa mjanja, akaendelea akamwambia, aya haikuishia hapo, wala afina anin nas, inaendelea na Mungu anasema na wale wenye kusamehe watu. Akamwambia afautu ank, nishakusamehe. Akamwambia bado haijaisha, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya wema. Akamwambia idhhab fa anta hurrun, nenda kuanzia sasa wewe uko free kabisa, walaka minni 1000 dirhamin, nimekuacha uko free, uko huru, na isitoshe na kwangu mimi kuna 1000 dirhamin nitakupatia hiyo kwa kunikumbusha jambo hili zuri na zito na kuniweka sawa, kwa sababu ungetoka kwenye mipaka. Na kwa nini Uislamu ukatuambia tuzuie hasira? Ni kwa sababu mtu akikasirika, hata awe walii, hata awe nani, asipodhibiti hasira yake anaweza kutoka katika laini, anaweza kutoka katika sawabu, katika usawa, akafanya mambo mpaka mkashangaa au pengine baadaye akakaa akajuta. Leo angalia ni talaka ngapi zinazotoka katika majumba. Sababu nyingi ukiangalia hizi talaka nyingi ni hasira. Hasira utakuta ndizo zinaongoza katika talaka nyingi. Pengine tu mke wako akakasirisha kidogo, chempa zikapanda, ukampiga talaka. Baadaye japo utarudi. Mimi nimepata simu kadhaa na watu kadhaa wakija wakinishtakia wamewacha wake zao kwa sababu hiyo tu, kidogo maneno maneno wakarushiana, jamaa akashindwa kudhibiti hasira, ametoa talaka. Leo kuna watu wako jela wangapi kwa kutokana watu tu. Alikasirika kidogo, alikasirishwa, akazuia, akashindwa kuzuia hasira, hasira zikampeleka mahali pabaya, akapiga, akafanya kufanya. Leo ndugu wangapi wamekosana, marafiki wangapi wamekosana, mpaka sisi katika misikiti pia tunaweza kukosana kwa sababu ya mambo madogo madogo tu yanayotokea kama hatutodhibiti hasira zetu. Lakini ndugu zangu, watu walikuwa wakijitahidi sana juu ya ibada hii, na leo tumesahau kwamba kudhibiti hasira ni katika miongoni ya ibada. Tunaona maumbile au tunaona ni jambo la kawaida, bali pale unapozuia hasira zako na ukazimeza, unaumia ndani, ndivyo imani inavyoingizwa ndani ya moyo wako. Bali kuna hadithi Mtume swalla sallam anasema yule atakayeweza kuzuia hasira zake akazimeza, na hali kwamba anaweza kufanya la kufanya, lakini kwa ajili ya kutaka ajiri hizi akazuia hasira zake, Da'ahu Allahu ala ruusi alkhalaiq, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita, amuite mbele ya watu hatta yukhayyirahu min ayi hurin sha, anaambiwa haya, chagua katika huri yoyote unaomtaka unaompenda upewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasimulia sana Abu Huraira muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa shadidu bisur'a, sio mkadhania mwenye nguvu kwa akili zenu ni yule ambaye labda amenyanyua vyuma, amekuwa bodybuilder, amejijenga vizuri, mkaona huyu ana nguvu sana. Mtume anasema inna mashadid hakika yule mwenye nguvu, inna shadid, hakika yule mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye ataweza kuzimiliki hasira zake na control hasira zake anapokasirika. Ndio maana yule sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume, kama ni bedui yule, akamwambia usini ya Rasulullah, hebu nataka unipe wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia aliompa alimwambia la taghdab. Faradda miraran, tena hakumregeshea mara moja, akamwambia la taghdab, nipe wasia. Akatarajia atapewa wasia mwingine, Mtume anamregeshea la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, kuwa na tabia hiyo. Kama utaka wasia wangu utakokufaa katika mambo hivyo. Angalia Nabii Allah Yusuf alayhi salam, wale ndugu zake wakati walipokwenda kule Misri kuchukua chakula pale, walipofika mbele yake wakaanza kutoa maneno machafu na maneno mabaya kuhusu ndugu yao, hali hawajui kwamba huyo anayezungumza naye ni ndugu yao. Qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, wakamwambia wakasema, ikiwa huyu ndugu yetu ameiba hakuanza yeye huyu, kuna ndugu yake mwingine naye kwa mwizi hivyo hivyo zamani huko aliiba, wakimaanisha Yusuf, na Yusuf ndio yeye. Lakini fa asarraha Yusuf fi nafsihi walam yubdiha lahu, walam yubdiha lahu. Yusuf aliimeza ile hasira, alificha, hakuidhihirisha kwao. Wanamuita mwizi na hawajui na, lakini Yusuf qala antum sharrun makanan, akawaambia nyinyi ndio mko mahali pabaya, hali yenu ndio mbaya zaidi. Wallahu a'lamu bima yasifun, na Mwenyezi Mungu anajua haya mnaoniambia. Ulama wanasema Yusuf pale hakuambia kwa maneno, maneno haya aliyasema ndani ya nafsi yake, kuonesha namna alivyo meza hasira yake. Wanamtukana na hawajui wanamtukana nani. Maana mtu akikutukana hata kama wajua kwamba huyo hajui, huwezi kuzuia, utataka kumdhihirishia wewe hujui unazungumza na nani. Kama yule Hajjaj bin Yusuf, siku alipokwenda porini akakutana na bwana mmoja kule, akamuuliza wewe unamjua Hajjaj bin Yusuf? Yule bwana akamwambia namjua sana huyu jamaa, jambazi mkubwa hilo, giant moja baya sana hilo, jitu hilo mimi likitajwa natema mate. Hajjaj bin Yusuf akamuuliza ataarifu man ana? Wewe unaongea lakini unajua unaongea na nani? Unanijua mimi? Akamuuliza nani? Kwani wewe nani? Akamwambia ana Hajjaj bin, ndo mimi basi Hajjaj bin Yusuf. Do, na Hajjaj bin Yusuf sifa yake ni kukata watu vichwa. Alimuua mpaka Said bin Jubair na akawaua maulama wengi. Akajua hapa sasa nitaua watu, lakini huyu bwana alikuwa suratul ijaba, mjanja, akili yake ilikuwa sharp sana. Pale pale akamgeuzia kibao akamwambia wa anta taarifu manana, na wewe unanijua mimi nani? Akamwambia kwani nani wewe? Akamwambia mimi ni yule mwandawazimu ambaye hulepuka kila mwaka mara mbili, na huu ndo mwaka wangu sasa, wazimu umeanza sasa. Hichi ni kichaa hichi, usidhanie ni akili hii. Hajjaji akacheka mpaka kaanguka chini, akasevu, akaenda zake. Yusuf alayhi salam ameambiwa maneno mazito, lakini akameza. Fa asarraha Yusuf fi nafsi, akayameza katika ndani ya nafsi yake. Na ndugu zangu, Watu wengine husema mimi nataka kuzuia hasira lakini siwezi. Siwezi bana. Nitafanya nini? Waweza ndugu yangu. Ni zoezi tu hujalipata na njia hujazipata za kuzuia hasira hiyo. Ukitumia njia hizi zifuatazo, ulama anasema utakontrol hasira zako vizuri sana. Njia ya kwanza, alilmu walhikma. Soma, jaribu usome sana au usikilize darsa sana. Sikiliza watu wema walipokuwa wakiudhiwa walikuwa wakifanya nini, kuwa na tabia hiyo. Mwenyezi Mungu asema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kisha uwe na hikma, unapokasirika jaribu kuliangalia lile jambo ambalo kwamba wewe limekukasirisha liko vipi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema siku moja alikuwa nyumbani kwake amekaa na baadhi ya sahaba wakawa wako pale, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mara kukaingia sahani ya chakula ikatoka nyumba nyingine kwa mke wake mwingine, ikapewa mfanyikazi ailete. Sahani ile ilipoingia, Nana Aisha radhiallahu anha kwa ule wivu akaona, yani siku yangu wanamletea chakula. Akaona kama kuna madharau fulani kwa ule wivu, akasimama akaichukua ile sahani ya chakula akaipiga na chini, akaivunja vunja mbele ya masahaba na Mtume yuko pale. Hebu niambie, mke wako akuaktie hivi mbele ya marafiki zako, akufanyie mfano kama kitu kama hichi? Naona siku hiyo labda ndio mke wako atakwenda kwao, na pengine utamfurisha mwili wake au uso wake kwa mangumi utakompiga, maana utamwambia umenidharau sana, mpaka hapa mbele ya watu pia. Na sisi tulioko pale pia, ambaye atasema vizuri pengine atasema oh, kwisha kwisha huyu jamaa huyo, siku zote kwa nikiambiwa hili limetawaliwa, kumbe kweli anafanyiwa vitu hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sahani imevunjwa, aliinama akaanza kuokota kile chakula kilichomwagwa pale, akakikusanya, kisha akawaambia masahaba, qad gharat ummukum. Haya yote mlioyaona, baada ya kusema hii sahani imevunjika, leteni sahani nyingine. Akamwambia lete sahani ya watu, umevunja sahani ya watu, lete sahani ya watu. Akabadilisha sahani nyingine, ikaregeshwa sahani ya watu salama salimin, na Mtume akakusanya kile chakula, kisha akiwaambia masahaba, hawa ndivyo walivyo, yani kad gharat ummukum, lazima tuvumilie, tuone subra, huyu mama yenu amefanya wivu. Waonaje hiyo? Ndio maana ukisoma katika surati Shura, fama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wama 'inda Allahi khairun wa abqa lilladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema fama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya, kama kuna kitu mlichopewa hapa ulimwenguni katika hivi vitu vya kidunia, haya ni maisha ya dunia na ni starehe za dunia tu, ni vitu vya kidunia tu hivi, lakini kiliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo bora, thawabu za Mungu ndiyo bora na ndiyo itakaobakia kwa wale walioamini na wakawa siku zote wanamtegemea Mola wao, na wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na maovu na machafu. Kisha wa idha ghadhibu, na wakikasirika basi hufanya nini? Wakikasirika huomba msamaha. La ilaha illallah. Yani wamekasirishwa au anakasirika, lakini huku anaomba msamaha, anaomba samahani. Sasa usipokuwa na hikma, Usiposikia maneno ya watu wema waliotangulia wakati wakikasirishwa wakifanya nini? Hasira ndogo itakupeleka mahali pabaya. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba wake mmoja aitwa Ashaji Abdul Qais. Au sahaba kama ilivyo katika Sahihul Muslim, hadithi anayesimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ashaji Abdul Qais, Mtume alimwambia huyu sahaba, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, alhilmu wal anat. Mtume alimwambia sahaba mmoja, ambaye wewe una vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu anazipenda sana, vitu hivi kwako. Visikilize vizuri vitu hivyo vitu gani? Akamwambia kitu cha kwanza unacho alhilmu, mpole sana. Wal anatu, anatu maana al-anatu nini? At-tathabbut wa tarku al-ajala, ni kuthibitisha mambo na kuacha haraka ya kuamua mambo. Maana ukiwa na tabia jambo likitokea hapo hapo una act, una react, unafanya ya kufanya, basi mara nyingi unaweza kukosea baadaye ukajuta. Au ikija habari unaipokea kwa haraka haraka bila kuthibitisha ni kweli au ni urongo, kisha baadaye fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Sasa Mtume anampa sahaba huyu sifa, anamwambia wewe una vitu viwili Mwenyezi Mungu anavipenda. Mwenyezi Mungu anapenda upole na anapenda uthibitishe mambo. Wewe unazo hizo tabia unazo. Na Allah ndani ya Suratul Furqan akasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama ila akhir. Sifa zikamiminishwa hapo za watu wa Mungu. Miongoni mwao wakaambia waja wa Mungu ni wale ambao yamshuna ala al-ardi hauna, wakitembea katika ardhi ya Mungu hii wanakuwa wapole, wanyonge, wanatembea kinyonge, hawana kibri. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wakipambana na wajinga wakakasirisha, wakawatolea maneno, akaona jilevi ile basi hasimami kubishana naye, anamwambia bora salama huyo yuenda zake. Qalu salama. Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Kwa hivyo jilazimishe kutafuta ilmu, jilazimishe kuwa na hikma ya mambo, utazuia hasira zako. Pili, ndugu yangu, ardh anil jahilin, kama tulivyogusia katika aya hii, mambo ya kijingajinga achana nayo, sio mambo madogo ya kufanya wewe ukosane na watu au muache mke wako. Kuna mambo mengine mezea, puuzia, kuwa na tabia hiyo. Khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Na tatu, kufa alaika hadha, ziwia sana ulimi wako. Ulimi huu ndio chombo kibaya sana kinatoleta maneno mengine yakaleta hasira, ukaudhiwa na ukashindwa kusubiri. Ndio maana Mtume alikuwa akimuhusia Muadh sana, akimwambia kufa alaika hadha ya Muadh, ziwia, control sana ulimi huu, huu una mambo huu. Kuna siku moja katika Sahih al-Bukhari, bwana mmoja alimkokota mtu akaenda naye mbele ya Mtume, amwambia Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu amemuua babangu huyu. Inna hadha qatala abi, huyu amemuua babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza yule mtu, ni kweli akatalta, umemuua kweli wewe? Yule bwana akasema naam, nimemuua kweli. Limadha, ilikuwaje? Akamwambia mimi na babake huyu ilikuwa tunakata kuni mahali. Katika ile kukata kuni babake akanirushia maneno, shatamani wasabani, alinitukana akanitumia maneno machafu. Aliponitumia maneno machafu na kunitukana, mimi nilikuwa na shoka mkononi pale, fa auhaitu bilfasi ala rasi faqtaltu, pale pale nilimvamia na shoka langu, kampiga shoka la kichwa nikamuua. Tizama nini kilifanya huyu bwana akauawa? Alshat wasab, matukano na matusi ndio waliofanya haya yote ndugu zangu.
Kwa hivyo mambo mengine yapuuzie, hasira zitakontrolika. Jambo lingine ndugu zangu, katika kuweza kuzidhibiti hizi hasira zetu, angalia awakibu. Angalia pale utakapofanya ukikasirika, ukavunja vyombo, ukavunja vitu, ukapiga, ukaua, ukaacha, mwisho wake kaa ufikirie mwisho wake itakuwaje, yale madhara yanayopatikana mwisho wake. Madhara yatakuja ujute, yawe makubwa na pengine ya kuhangaishe katika maisha yako siku zote. Kuna kisa kimoja, baba mtoto wake aliharibu chombo chake nyumbani. Kwa hasira akamshika, akamfunga cheni, akamkaba kweli, na akamwambia mamake, ukipiga ukelele hapa utakuachilia mbali na nikutoe na wewe nikufukuze. Akamwadhibu mwana, akamfunga macheni, akambana kweli kweli. Baada ya muda zile cheni zikaanza kuleta athari kwenye mikono yake. Mkono ukaanza kuvimba, ukaanza green, damu mfu ikasimama. Akipelekwa hospitali, daktari akasema huu mkono huu labda huu mwingine tutaangalia, lakini huu tayari ushakwisha huu, maana mpaka ukatwe ndio salama yake huu. Akakatwa mkono, mtoto akakatwa mkono. Alipokatwa mkono ilikuwa amepigwa sindano zile za ganzi. Alipopata fahamu, mtoto anaangalia mkono wake hauoni, mbele yake anamuona babake analia, sasa anajuta. Na cha kusikitisha mno, mtoto akipata fahamu amwambia babangu, niregeshee mkono wangu, sikuvunji tena vitu vyako, niregeshee mkono wangu. Baba akawa anajuta, kumbe ni hasira ikawa imempeleka hapo, ndugu zangu. Kwa hivyo tunapokuwa tunakasirika, tuangalie pia mwisho wa hasira zetu zitatupeleka wapi, hasara gani itakayotokea. Na jambo lingine la muhimu sana ni dua. Kama una tabia hiyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wake zake anijia ni Ummu Salama, anamwambia Rasulullah, alimni, naomba unifundishe katika mafunzo Mwenyezi Mungu alikufundisha, au nifundishe, alimni da'watu ad'u biha, nifundishe dua ambayo nitakuwa naiomba mimi mara nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma rabban nabiyyi Muhammadin ighfir dhanbi wa adhhib ghaidha qalbi wa ajirni min mudillati alfitan. Siku zote muombe Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwambie Mola wangu Mola wa Nabii Muhammad, nisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu, kisha uniondolee hasira za moyo wangu niweze kuzidhibiti, na uniepushe na mambo yenye kupoteza ya fitna. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Hizi ni katika miongoni mwa dua, na katika rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Kwa hakika tumebakisha ya kubakisha, lakini wakati haukubaki. Kwa hivyo nami nitauchunga wakati huu nifikie hapo. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuzicontrol na kuzuia hasira zetu wakati tunapoudhiwa, na huku tuwe tunaitia nia ya kuwa Ni miongoni mwa ibada ambazo zitakwenda kumpatia mtu janna, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwafikiwa juu ya hayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر وأقم الصلاة.